Kutokea huko mkoani Mwanza ambapo washiriki wa kanisa la Sabato Conference ya Nyanza Kusini wameendelea kusisitizwa kutoa sadaka ili kuendelea na hatua nyingine ya ujenzi wa ofisi za makao makuu ya conference hiyo. Taarifa ya kwake Hussein Karia kutokea Mwanza na tujuza zaidi.
Hapa ni Mwananchi ambapo zinajengwa ofisi za jimbo la Nyanza Kusini. Naam, ujenzi ukiwa unaendelea hivi, basi hatua iliyofikiwa ni kumwaga jamvi la juu ama slabu. Ndiyo wameshamaliza. Kinachofuata sasa ni kusuka nondo. Lengo hasa ni kuweza kupandisha nguzo ili kuweza kuhakikisha kwamba tofali zinapanda na hatimaye kuwezeka, ambapo wakurugenzi wa idara ya uwakili kutoka katika fildi na conference mbalimbali katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania wanafika hapa kutembelea mradi huu, huku wakipongeza kile ambacho kimefanyika, ambapo unapata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa idara ya wakili majengo na amana kutoka jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Rugemalila Zungu, ambapo anawapongeza wana South Nyanza kwa ujenzi huu, huku akiwataka kuendelea kutoa sadaka zao ili kukamilisha ujenzi huu kama ilivyokusudiwa.
Na hivyo kwa namna ya pekee ni wasihi sasa na kuwaomba washiriki wote wa South Nyanza Conference, kwa kuwa kumjengea Bwana kuna faida na kunalipa. Tafadhali, kila inapopangwa big day ya kufanya ujenzi, ya kutoa mchango kwa ajili ya ujenzi, tafadhali sana jitahidi kushiriki. Ninaamini ya kwamba hautajuta. Jengo likamilika, linampa Mungu utukufu, linafanya mavuno na kazi ya injili katika South Nyanza Conference kukomaa.
Na wakurugenzi wa idara ya wakili kutoka katika conference na field mbalimbali katika jimbo kuu la kaskazini hapa wanapongeza mradi huu, huku wakisema kwamba ni vyema washiriki waendelee kujitoa katika kutoa sadaka zao ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Wewe unapaswa kuchangia fedha yako ili kukamilisha awamu hii ambayo inahitaji milioni 250. Kushiriki mpango huu ni kushiriki baraka, kumjengea Bwana mahali ambapo viongozi makombora yanatengenezwa kuelekea katika jimbo zima.
Na tumefika hapa na kujionea, kuzungumza na mafundi. Kazi iliyofanyika ni kazi bora, nzuri, na kwa kweli imemiminwa jamvi la viwango vya juu sana. Sasa nikualike wewe mshiriki ambaye umetoa sadaka yako kufikisha ofisi hapa ilipofika, ya kwamba endelea kuchangia mradi huu.
Je, ni ipi kauli ya mkurugenzi wa idara ya uwakili katika jimbo la Nyanza Kusini? Hapa Mchungaji Elfuraha Aleni anabainisha.
Sisi tunaamini SNC hili jengo litaisha Disemba 2026 na tunatamani watu waone ya kwamba tunaye Mungu anayeweza. Tunaungana pamoja wachungaji, tunaungana pamoja watendakazi hapa South Nyanza Conference makao makuu, tunaungana washiriki wote, tunaungana na vyuo, tunaungana na wana SNC walioko mbali ya nje ya Mwanza, tukitamani ya kwamba tufanye vizuri. Tunakutia moyo, hakikisha kwamba unafanya sehemu yako.
Kutoka hapa katika eneo hili la Mwananchi ambako zinajengwa ofisi za jimbo la Nyanza Kusini, mimi ni Hussein Karia, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Hussein Karia kwa undani wa taarifa hiyo.